Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lift up your right hand.
Inua juu mkono wako wa kulia.
Say, I come against the spirit of disintegration hanging on the air.
Sema naenda kinyume na roho ya utengano Inayoning'inia hewani.
Let it catch fire.
Acha ikamate moto.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pray that prayer.
Omba hilo ombi.
Every spirit of disintegration hanging on the air, catch fire.
Kila roho ya utengano inayoning'inia hewani, Kamata moto.
Powers of disintegration from the pit of hell, Catch fire.
Nguvu za utengano kutoka kwenye shimo la kuzimu, Kamata moto.
Catch fire.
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 Kamata moto.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say, in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
We come against the spirit of saboteur,
Tunaenda kinyume na roho ovu,
saboteur, and betrayal.
roho ya saboteur Na usaliti.
Catch fire.
Kamata moto.
Clap your hands and pray that prayer.
Piga makofi na uombe ile ombi.
Spirit of saboteur and betrayal.
Roho ya hujuma Na usaliti.
Let it catch fire.
Acha ikamate moto.
Likaparate sapayada.
Kamata moto.
Shapakunenemo sapaya.
Kamata moto.
Shakaluta para.
Kamata moto.
Lemokura dabasua.
Kamata moto.
Sekupayatelala.
Kamata moto.
Eshapayatua.
Kamata moto.
Lekunemra debayata.
Kamata moto.
Sekaluta paya.
Teketea kwa moto.
Kupradia makuaya.
Kamata moto.
Sepratela paya.
Teketea kwa moto.
Shakalato mayandala.
Kamata moto.
Iyakutalata.
Teketea kwa moto.
Esupayatala.
Kamata moto.
Shakala prande makunaya.
Teketea kwa moto.
Sekutalateya.
Kamata moto.
Ekuparatua.
Teketea kwa moto.
Sepratalapai.
Kamata moto.
Shapayatala.
Teketea kwa moto.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say we saturate this atmosphere
Sema tunajaza anga hili kwa damu ya Yesu.
with the blood of Jesus. We saturate all the equipment, all the equipment, including the light equipment, electricity, sound equipment, with the blood of Jesus.
Tunajaza vyombo vyote, vyombo vyote pamoja na umeme, vyombo vya umeme, umeme, vyombo vya muziki kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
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 Damu ya Yesu.
1 Samuel 30, 11 to 18.
Samueli wa kwanza 30:11 mpaka 18.
They found an Egyptian in the field and brought him to David and gave him bread, and he ate, and water to drink, and a piece of cake of figs and two clusters of raisins. And when he had eaten, his spirit returned to him, for he had eaten no food or drunk any water for 3 days and 3 nights. And David said to him, To whom do you belong? And from where have you come? He said, I am a young man of Egypt, servant to an Amalekite. And my master left me because 3 days ago I fell sick. We had made a raid on the south Negeb of the Cherethite, and upon that which belongs to Judah, and upon the south Negeb of Caleb.
And we burned Ziklag with fire. And David said to him, "Can you take me down to this band?" And he said, "Swear to me by God that you will neither kill me nor deliver me into the hands of my master. I will bring you down to this band." And when he had brought David down, behold, the raiders were spreading all abroad over all the land, eating and drinking and dancing because of all the great spoil they had taken from the land of the Philistines and from the land of Judah. And David smote them from twilight even to the evening of the next day, and not a man of them escaped, except 400 youth who rode camels and fled. David recovered all that the Amalekites had taken and rescued his two wives. Okay, verse 19. Nothing was missing, small or great, sons or daughters, spoil or anything that had been taken. David recovered all.
Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 11 mpaka 18. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na wakampa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu, naye akiisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe watoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nilishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikia jeshi hilo. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizozichukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wake zake wawili. Wala hapakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote.
Father, thank you for the reading of your word.
Baba, asante kwa usomaji wa neno lako.
Your word is A and amen.
Neno lako ni ndio na amina.
Take all the glory.
Pokea utukufu wote kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
What we just read is talking about
Pale tuliposoma anazungumzia
the recovering and restoring power of God's mercy.
nguvu ya rehema za Mungu zinazorejesha na kurudisha.
The recovering and restoring power of God's mercy.
Nguvu ya rehema za Mungu zinazorejesha na kurudisha.
You can recover but may not be restored.
Unaweza ukarudisha lakini usio umerejeshewa.
This is a familiar story
Hii ni hadithi inayojulikana
of how the Amalekites
ya namna ambavyo Waamaleki
invaded the camp of David.
walivamia kambi ya Daudi
And they carted away everything, including his wife's children, everything, relative, everybody.
na wakachukua kila kitu, pamoja na wake zake, watoto wake, kila kitu, ndugu, kila mtu.
So David came back and found an empty camp.
Kwa Daudi akarudi
Everywhere was burned down.
akakuta kambi iko tupu, kila mahali pamewashwa moto, pameungua.
A great man cried like a child.
Mtu mkuu akalia kama mtoto.
And the Bible said he cried until he could not cry again.
Na Biblia inasema alilia mpaka hakuweza kulia tena.
A mighty man of valor.
Mtu shujaa wa vita.
He fought 66 wars. He never lost anyone.
Alipambana vita 66 na hajawahi kushindwa hata moja.
To tell you how great this man was.
Kukwambia alikuwa ni mkuu kiasi gani.
But this one touched his bone marrow.
Lakini hili lilimgusa kwa ndani zaidi.
It touched him.
Ilimgusa, akalia.
He cried. Why did he cry?
Kwa nini alilia?
Because it was beyond him.
Kwa sababu ilikuwa limempita.
It was beyond his strength.
Limepita uwezo wake.
It was beyond his power.
Limepita nguvu zake.
Everything was taken.
Kila kitu kilichukuliwa.
He looked back to the memory lane
Akakumbuka mambo yaliyopita,
of how he got to where he was.
namna alivyofika pale alipo, akalia Kama mtoto.
He cried as a child. And the Bible says, and David encouraged himself in the Lord.
Na Biblia inasema Daudi akajitia moyo katika Bwana.
Now,
Sasa
he went to inquire of the Lord.
akaenda kumuuliza Bwana.
This is where many Christians miss it.
Hapa ndipo Wakristo wengi wanapokosea.
Many go to fight back without involving God.
Wengi wanaenda kupigana vita bila kumhusisha Mungu,
Because you failed, they've attacked you.
kwa sababu wanajisikia wamekushambulia.
You say, okay, I will go and attack back. You start attacking on your own.
Nasema na mimi nitaenda kurudisha mashambulizi. Unaanza kushambulia ukiwa uko wewe mwenyewe.
But before he went, he went to ask God, shall I pursue these people?
Lakini kabla yeye kwenda, alienda kumuuliza Mungu, je, niwafuatie hawa watu?
And if I pursue, will I overtake them?
Na nikiwafuatia nitawashinda?
If it is an ordinary man, he say, okay, they've taken my wife. I will have to go and fight back and fight with my blood, for my family, for everything.
Kama ilikuwa ni mtu wa kawaida angesema wamechukua vitu vyangu, lazima niende nikapambane, nikaipambanie familia yangu na kila kitu.
Even though it is your right to fight, you don't just go empty-handed.
Japokuwa ni haki yako kupigana, lakini hauendi tu mikono mitupu.
The first thing you engage your God to also understand the strength of your enemy.
Cha kwanza utamhusisha Mungu wako ili uelewe uwezo wa adui yako.
To understand where their strength lie.
Uelewe nguvu zao ziko wapi.
You must not go alone.
Hautakiwi kwenda peke yako.
For if you go alone, you will lose alone.
Kwa maana ukienda peke yako utashindwa ukiwa peke yako.
And you can even lose your life.
Unaweza hata ukapoteza maisha yako.
In the mix of that problem, he went back to God.
Katikati ya ile tatizo akarudi tena kwa Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
So note that.
Kwa jua hilo, Mungu akamwambia wafuatie, kwa maana hakika utawapata na bila kushindwa utarejesha vyote.
So and God told him, pursue, for you shall surely overtake and without fail recover all. That means God is going with me.
Hiyo inamaanisha Mungu anaenda pamoja na mimi.
The mercy of God is going with somebody.
Rehema za Mungu zinaenda na mtu.
I say the mercy of God is going with somebody.
Nasema rehema za Mungu zinaenda na mtu.
The mercy of God is going with somebody.
Rehema za Mungu zinaenda na mtu.
You will recover everything.
Utarejesha kila kitu.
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 Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So he went on his way.
Kwa hiyo akaenda. Njiani
He found an Egyptian
akakutana na huyo Misri
whom according to the Bible, his spirit had left him.
ambaye kulingana na Biblia inavyoandika ni kwamba alikuwa katika hali mbaya, na wakamlisha, wakampa chakula na maji, roho yake ikamrudia.
And they fed him, gave him bread and water. Then his spirit came back. According to the Bible, the man had not eaten for 3 days and 3 nights.
Kulingana na Biblia, yule mwanaume alikuwa hajala kwa siku 3 usiku na mchana.
Then David asked him, where are you coming from and where are you going?
Daudi akamuuliza, unatokea wapi na unaenda wapi?
That is when he now revealed to them he was part of the people who went to attack Judah and part of the Philistines.
Ndipo alipowafunulia kwamba alikuwa kati ya watu walioenda kushambulia Yuda na baadhi ya Wafilisti.
And he fell sick, and his masters left him.
Na akaumwa, bwana wake akamwacha.
Then David didn't tell them, tell him, I'm the one you people came to attack.
Daudi akamwambia kwamba yeye ndo ambaye walienda kumshambulia.
But he told him, can you take me to these raiders?
Lakini akamwambia, unaweza ukanipeleka kwa hao wavamizi?
And now asked David, swear. He now told David, swear to me,
Akamwambia Daudi, hapa niapie kwa Mungu
to God, that you will not kill me, nor hand me over to my masters.
kwamba hutaniua wala kunikabidhi kwa bwana wangu.
And they made a deal that he would not kill him.
Na wakakubaliana kwamba hatamuua.
Are you with me?
Uko na mimi?
But here the point.
Lakini sikia hii.
David, the servant of God, a man of God,
Daudi mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu,
before he lost everything,
kabla ya kupoteza kila kitu,
God have programmed in the spiritual calibrator.
Mungu alikuwa ashapangilia kwenye ratiba ama ramani ya kiroho.
That man didn't just fall sick.
Yule mtu hakuumwa tu,
God caused him to fall sick.
Mungu alimfanya aumwe,
And God caused the master to reject him.
na Mungu alimfanya yule bwana wake amkatae, amwache pale, ili kupitia yeye
So that through him, his servant will recover everything.
mtumishi wake aweze kurejesha kila kitu.
It was a divine orchestrated sickness
Ilikuwa ni ugonjwa ambao umeratibiwa kiungu kwa rehema, kwa sababu inachukua rehema Kurejesha chochote ulichopoteza,
by mercy. Because it takes mercy to recover whatever you have lost, especially in the hand of those who are stronger than you.
hasa mkononi mwa wale ambao wana nguvu kuliko wewe.
It takes God to intervene.
Inachukua Mungu, inabidi Mungu aingilie kati.
Are you with me?
Uko na mimi?
So there were two events here.
Kwa kuwa kuna matukio mawili hapa.
The man also needed food to live.
Yule mwanaume pia alihitaji chakula ili aishi.
David needed the man and the man needed David.
Daudi alimhitaji yule mwanaume na yule mwanaume alimhitaji pia Daudi.
It was divine orchestration.
Ilikuwa ni jambo ambalo limeratibiwa kiungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
So as David provided for the man,
Kwa hiyo Daudi alipompa chakula yule mwanaume,
the man felt loved.
yule mwanaume akasikia hali ya kupendwa, akajisikia kwamba wamemjali.
The man felt cared for. So there was a value they added into his life.
Kwa kuwa kuna thamani wameongeza kwenye maisha yake.
So David showed him kindness.
Kwa hiyo Daudi alimuonyesha ukarimu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Even though in disguise, the man is an angel in human form to David.
Japokuwa kwa namna iliyofichika yule mwanaume alikuwa ni malaika katika hali ya kibinadamu kwa Daudi.
Are you with me?
Uko na mimi?
So God had made the man to be sick,
Kwa Mungu alifanya yule mwanaume aumwe ili kupitia hiyo, kupitia yeye
so that through that, through him, David will recover everything.
Daudi aweze kurejesha kila kitu.
But here is the point here.
Lakini swala liko hapa.
What if David had not approached God before traveling?
Je, Daudi asingemuuliza Mungu kabla ya kusafiri?
The man would have recovered and go away.
Yule mwanaume angeweza kupona na kuondoka pale.
But because God has went with him, with David.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameenda na Daudi, uko na mimi?
Are you with me? So number one, God showed David mercy
Kwa la kwanza, Mungu alimwonyesha Daudi rehema
to recover everything.
kuweza kurejesha kila kitu,
And God showed the man mercy
na Mungu alimwonyesha rehema yule mwanaume ili aishi tena, ili
to live again. So that God's own servant will recover everything.
mtumishi wa Mungu arejeshe kila kitu.
So God can create an event.
Kwa Mungu anaweza akatengeneza tukio.
Are you with me?
Uko na mimi?
The man will be saying, oh, I'm sick, they've left me.
Yule mwanaume anaweza kusema nimeumwa, wameniacha.
He may see that his life has ended there.
Anaweza kaona kama maisha yake yameishia pale.
He didn't know that the mercy of God is coming for his rescue.
Hakujua kwamba rehema za Mungu zinakuja kumwokoa.
Just like some of you now, you didn't know that what you are going through, some of the things you are going through,
Kama ambavyo baadhi yenu sasa hivi hujui kwamba unachokipitia, baadhi ya vitu unavyopitia
is a divine orchestration
ni mambo ambayo yameratibiwa kiungu kukupeleka kiwango kingine.
to take you to the next level. So don't think that is the end of your life.
Kwa usidhani huo ndio mwisho wa maisha yako.
The man had thought that that was the end of his life.
Yule mwanaume alidhani kwamba maisha yake ndio yamefika mwisho pale, lakini rehema za Mungu zikaongeza maisha yake.
But the mercy of God extended his life. I pray for you by the mercy of God.
Na kuombea kwa rehema za Mungu,
Anywhere you thought is the end,
popote ulipodhani ndio mwisho, huo ndio utakuwa mwanzo wako.
that shall be your beginning. You didn't hear me.
Hujanisikia?
Anywhere you thought is the end now,
Popote unapodhani ndio mwisho sasa hivi,
because of life difficulties, that shall be your beginning of testimony.
sababu ya ugumu wa kimaisha, huo ndio utakuwa mwanzo wa shuhuda zako.
That shall be your beginning of testimony.
Huo ndio utakuwa mwanzo wa shuhuda zako.
That shall be your beginning of testimony.
Huo ndio utakuwa mwanzo wa shuhuda zako.
In case you don't know, the people that left him, David killed all of them.
Kama hujui, watu waliomwacha Daudi aliwaua wote.
Are you with me?
Uko na mimi?
They left him, thought that the man was going to die.
Walimwacha wakidhani kwamba atakufa, lakini hawakujua yule mwanaume aliishi, akaishi kuliko wao.
But little did they know, the man lived and lived more than them. I don't know who had thought that it is your end.
Sijui nani anadhani kwamba ndio mwisho wako.
They've closed their chapter.
Wameshafunga sura yako.
I pray for you. They will see the goodness of God in your life.
Ninakuombea watauona wema wa Mungu maishani mwako.
That is the power of God's mercy.
Hiyo ndio nguvu ya rehema za Mungu.
They left him because he was sick.
Walimwacha sababu alikuwa anaumwa.
Let him die, then we don't need him.
Sio mwache tu afe hapo, hatumuhitaji.
Let's go and enjoy what we have recovered.
Twende tukafurahie tulichochukua.
And they went with them.
Na alienda nao wakapigana.
They fought. Now, when they come to eating or enjoying what they work for,
Sasa ilivyokuja kwenye kufurahia walichofanyia kazi, wakamwacha afe,
they left him to die. And they thought that was his end.
na wakadhani ule ndio mwisho wake.
There are people who thought that that is your end.
Kuna watu ambao nadhani huo ndio mwisho wako.
You did business together.
Mlifanya biashara pamoja, Mlifanya makubaliano, mlifanya kila kitu pamoja.
You had a deal. You did everything together. Now they've sidelined you and say, we don't know him.
Sasa hivi wamekuweka pembeni. Wanasema hatumjui.
Let him go and suffer.
Mwache aende akateseke.
We don't care.
Hatujali.
We are connected.
Tuna miunganiko.
I'm telling you, the battle is turning in your favor.
Nakwambia vita inageuka kwa kibali chako.
By the mercy of God, the battle is turning in your favor.
Kwa rehema za Mungu vita inageuka kwa kibali chako.
So that is how the mercy of God fought for the man and fought for also David.
Kwa ndivyo rehema za Mungu zilivyompigania yule mwanaume na Daudi pia.
Even though the man never knew that the hand of God was upon that sickness.
Japokuwa yule mwanaume hakujua kwamba mkono wa Mungu ulikuwa uko juu ya ule ugonjwa wake.
Because if he was not sick, David would have still come and kill all the people and he would have been among them.
Kwa sababu kama asingeumwa bado Daudi angeenda angeua watu wote na yeye pia angekuwa kati ya wale watu.
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
So you have made all your plan to travel. All of a sudden in the morning you are sick.
Kwa umefanya mipango yote ya kusafiri, ghafla tu asubuhi unaumwa.
Stay at home because God is showing you. God is actually telling you don't travel because the road is not clear.
Baki nyumbani. Mungu anakuambia kwamba usisafiri kwa sababu mambo hayako vizuri.
That is why in all circumstances, thank God.
Ndio maana katika mambo yote mshukuru Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Because many of you, everything you take it as disappointment.
Sababu wengi wenu kila kitu unachukulia kama hali ya kukatishwa tamaa.
Disappointment.
Hali ya kukatishwa tamaa.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu
He didn't know the mercy of God came in form of sickness to save his life from death.
kujua kwamba rehema za Mungu zilikuja kwa namna ya ugonjwa kuokoa maisha yake kutoka kwenye mauti.
The mercy of God will save your life from death.
Rehema za Mungu zitaokoa maisha yako kutoka kwenye mauti.
So many of the things you are going through now, you see as problem is not problem.
Kwa mambo mengi unayopitia sasa hivi unaona kama matatizo, sio matatizo.
Many of you wouldn't have been in church if you don't have one battle or the other.
Wengi wenu msingekuwa hapa kanisani kama msingekuwa na vita moja au nyingine.
You wouldn't be close to God.
Msingekuwa karibu na Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
What are you going through?
Unapitia nini?
Do you think it's an end?
Unadhani ndo mwisho?
No.
Hapana.
It's a beginning of testimony.
Ni mwanzo wa shuhuda kwa rehema za Mungu.
By the mercy of God. I say it's a beginning of testimony.
Nasema ni mwanzo wa shuhuda.
Stop complaining.
Acha kulalamika.
There is God in what you are going through.
Kuna Mungu kwenye hicho unachopitia.
God allow it to happen so that testimony will be created.
Mungu ameiruhusu itokee ili shuhuda zitengenezwe.
For if there is no test, there is no testimony.
Kwa maana kama hakuna jaribu hakuna shuhuda.
And if God can't test you, he can't trust you.
Na kama Mungu hawezi kukupima hataweza kukuamini.
Are you with me?
Uko na mimi?
He was there lying with his human sense.
Alikuwa pale amelala. Kwa fahamu zake za kibinadamu alifikiria kwamba nitakufa hapa siku tatu.
He thought, I will die here. 3 days. First day I didn't eat, drink.
Siku ya kwanza sijala, siku ya pili, siku ya tatu hapa nyikani.
Second day, third day, in this wilderness. On the fourth day, God showed up.
Ile siku ya nne Mungu akaonekana.
He didn't know God has left him, had to put him aside.
Akujua kwamba Mungu amemwacha ili amweke pembeni.
You have to become part of David's testimony.
Unatakiwa uwe sehemu ya shuhuda ya Daudi.
You have to become part of a testimony of a man that was left to die, but he survived the massacre in the country.
Inabidi uwe sehemu ya yule mtu ambaye, shuhuda ya yule mtu ambaye aliachwa afe lakini akaweza kupona yale mauaji ya halaiki.
Imagine when he go back to Egypt, he said, all the people died. I supposed to die.
Fikiria akirudi kule Misri atasema watoto walikufa, nilitakiwa nife pamoja nao.
But I was sick.
Lakini nilikuwa naumwa.
A man met me.
Kuna mtu akakutana na mimi.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you with me?
Uko na mimi?
God is wonderful.
Mungu ni mwema.
You may not know what he has saved you
Unaweza usijue alichokuokoa nacho,
from because of what you are going through.
kwa sababu ya hicho unachopitia.
Are you with me?
Uko na mimi?
Hear this.
Sikia hii.
When David went and fought them,
Daudi alipoenda kupambana nao, kupigana nao,
he said he recovered everything.
anasema alirejesha kila kitu.
He recovered everything.
Alirejesha kila kitu.
Nothing broken, nothing lost.
Hakuna kilichovunjika wala kilichopotea.
Are you with me? He recovered everything.
Uko na mimi? Alirejesha kila kitu.
Nothing broken.
Hakuna kilichovunjika wala kilichopotea.
Nothing lost. Nothing was missing.
Hakuna kilichokuwa kimekosekana.
I don't know what you have lost.
Sijui umepoteza nini.
I don't know what you have lost.
Sijui umepoteza nini.
By the mercies of God, you are recovering all right now.
Kwa rehema za Mungu unarejesha vyote sasa hivi.
And the Bible said, when David got to where they were,
Na Biblia inasema Daudi alipofika kule alipokuwa,
they were eating and drinking, celebrating
walikuwa wanakula na kunywa na kusherehekea kwa ajili ya zile nyara kuu walizopata.
for the great spoil. This is to tell you, When you get a breakthrough, it's not time to celebrate.
Hii ni kukwambia Unapopata mpenyo, sio wakati wa kusherehekea.
Wait for an attack.
Subiri shambulizi.
The problem of majority of Christians is when you get a breakthrough, it's time to celebrate.
Tatizo la Wakristo wengi ni pale unapopata mpenyo unadhani ndio wakati wa kusherehekea.
No, don't celebrate too soon.
Usisherehekee mapema sana.
Take time.
Chukua muda.
Equip your territory.
Weka eneo lako liweke sawa.
Be prepared for revenge.
Jiandae kwa ajili ya kisasi.
Don't be carried away
Usipumbazwe
by the fanfare
na ile hali ya kufurahia ya ushindi.
of the victory. This is where you miss it.
Hapo ndo unapokosea.
You come to church, you fast for 21 days, 30 days, you get your answer.
Unakuja kanisani umefunga siku 21, siku 30, umepata majibu yako, unaenda sasa unatulia.
You now go and relax. You used to pray midnight prayers.
Uko unaomba maombi ya usiku, hakuna tena maombi ya usiku.
No more midnight prayers. No more coming to church.
Hakuna tena kuja kanisani.
You attacked us with your 21 days.
Umetushambulia na siku zako 21 za kufunga.
Okay, wait for us.
Tusubiri.
You start celebrating. Oh, I've gotten the breakthrough.
Unaanza kusherehekea kwamba nimepata mpenyo.
You don't know they are coming for you.
Hujui kwamba wanakuja kwa ajili yako.
You don't know they are coming to attack you.
Hujui kwamba wanakuja kushambulia.
Don't stop at 21 days.
Usiishie hapo kwenye siku 21.
Continue to 40 days, 50 days, 60 days, 70 days, 90 days, 100 days.
Endelea mpaka ifike siku 40, siku 50, siku 60, siku 70, siku 90, siku 100.
Continue till 6 months.
Endelea mpaka miezi 6.
Yeah.
Ndio.
Because what you use in getting that breakthrough is what you will use to keep it.
Sababu ulichokitumia kupata huo mpenyo ndio utakitumia kuutunza.
If you use a gun to get it, you use a gun to protect it.
Kama ulitumia bunduki kupata, tumia bunduki kukilinda pia.
In other words, if you use prayer to get it, use prayer to keep it.
Kwa maneno mengine, kama ulitumia maombi kukipata, tumia maombi kutunza.
So they went there.
Kwa walienda pale, tumeshaangamiza maadui zetu.
We have destroyed our enemy. Everybody is dancing like kitchen party.
Kila mtu anacheza kama vile kwenye kitchen party walikuwa wanacheza.
They were cheering. Everybody is busy with from the head to the, from the biggest to the smallest.
Kila mtu yuko busy, kuanzia wakubwa mpaka wadogo.
Everybody is dancing.
Kila mtu anacheza,
They are enjoying.
wanafurahia.
Before they know it,
Ghafla tu wakashtuka,
they began to say, hey, from joy to sorrow and pain.
wakaanza kusema kutoka kwenye furaha kwenda kwenye huzuni na maumivu.
Say, Lord, let it not be my portion.
Sema Bwana, isiwe fungu langu.
Say, by your mercy, whatever the enemy has stolen from me, I pursue by your mercy and recover all.
Sema kwa rehema zako, chochote ambacho adui ameniibia, ninafuatia kwa rehema zako na kurejesha vyote.
Clap your hands and pray the prayer.
Piga makofi na uombe hilo ombi.
And pursue.
Na ufuatie.
I pursue.
Ninafuatia, ninatangulia kupita na kurejesha vyote.
Overtake and recover all. Separatolata.
Ninafuatia, natangulia kupita na kurejesha vyote.
Shamalakayata. Kurapayeta. Remelekutalatas.
Ninarejesha kwa moto.
I pursue, overtake, and recover all.
Ninafuatia, natangulia kupita na kurejesha vyote.
Lemekulatala.
Ninafuatia, natangulia kupita.
Separata. Pray with violence.
Omba kwa vurugu.
You don't pursue in a gentleness.
Hawezi kufuatia kitaratibu taratibu.
Akulatalataya.
Fuatia kwa moto.
I pursue, I overtake, and I recover all.
Ninafuatia, ninatangulia kupita, ninarejesha vyote.
Semalakayata.
Ninafuatia, ninatangulia kupita, ninarejesha vyote.
Renemelekuta. Semayata. Lepradaya.
Ninafuatia kwa moto, ninatangulia kupita, narejesha vyote, narejesha kwa moto, ninafuatia kwa moto, kwa jina la Yesu.
Kurapalatos. Semalakuya. Samaratan. Ekutatai. Remelekuyata. Separata.
Natangulia kupita, narejesha vyote.
Semayakuda. Elutalata.
Ninafuatia kwa moto, natangulia kupita, narejesha vyote.
Ekutapaya. Poramana. Elukayata.
Nafuatia kwa moto, natangulia kupita, narejesha vyote.
Semalakua. Eyapayatas. Pray.
Omba, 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 omba.
Pray. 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 Eyakuna. Emunanai.
Rejesha kwa moto, fuatia kwa moto, rejesha vyote.
Zepaya. Lukatala. Shamalata.
Ninafuatia kwa moto, ninatangulia kupita, narejesha vyote, nawafuatia adui zangu.
Remalakuya. Isamayato. Isakayata. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say, oh Lord, give me spirit of discernment
Sema, e Bwana, nipe roho ya kuweza kupambanua,
to be able to interpret,
niweze kutafsiri,
to be able to interpret
niweze kutafsiri
all your event
Matukio yako yote maishani mwangu.
in my life. Yes. You need to understand the event of God in your life
Ndio. Unatakiwa uyaelewe matukio ambayo Mungu anayafanya maishani mwako
so that you will not mistake
ili usije ukakosea,
God's agenda into satanic agenda.
usije ukadhani ajenda ya Mungu ni ajenda ya shetani.
You start praying against this situation, disappear, disappear, disappear.
Kwanza kuomba kinyume na hiyo hali, toweka toweka,
You didn't know that God is in that situation.
bila kujua kwamba Mungu yuko ndani ya hiyo hali,
So that you don't start suspecting your relative, oh, they are bewitching me, I want to die, they were bewitching me.
ili usianze kuhisi ndugu zako kwamba wananiroga, wanataka nife, wananiroga.
Now you start praying against people you are suspecting with your mind.
Unaanza kuomba kinyume na watu ambao unawahisi kwa akili yako.
And the innocent people you are sending those arrows through your prayer, the arrow will now come and invade you.
Na wale watu wasio na hatia ambao unawatumia mishale kupitia maombi yako, ile mishale itarudi kwako kukuvamia, kwa sababu hawana hatia.
Because they are innocent. Because in this kingdom, what you sow is what you reap.
Kwa sababu kwenye ufalme unachopanda ndio unachovuna.
Throwing the wrong arrows or prayer point against people
Kurusha mshale ambao sio sahihi kwa watu ambao hawana hatia.
that are innocent. Now, when the prayer point goes to them
Sasa lile ombi likienda kwao likakuta hawana hatia,
and find that they are innocent, the arrow said, we don't just go anyhow.
mshale unasema hatuwezi tu kuondoka tu, inabidi turudi kwa aliyeutuma.
We have to go back to the sender. No, that is it.
Ndivyo ilivyo, ni kanuni ya maisha.
It's a life principle. Be careful of the people you are praying against.
Kuwa makini na watu unaomba kinyume nao.
That's why you need discernment.
Ndio maana unahitaji roho ya kuweza kutambua,
It's not by body language, oh.
sio kwa lugha ya kimwili, sio kwa namna unavyoenenda, ni kwa Roho wa Bwana.
It's not by the way you move. It's by the Spirit. You see, the way I came here, I started praying the blood of Jesus. Do you know, I pray by revelation. I don't pray by what you think.
Unaona, nimekuja hapa nikaanza kuitia damu ya Yesu. Naomba kwa mafunuo, siombi kile unachofikiri.
Yeah.
Ndio.
I don't pray by how I feel. No, I pray by what I see and hear.
Siombi tu kwa namna ninavyojisikia, lakini naomba kulingana na kile ninachokiona na kukisikia.
Are you with me?
Uko na mimi?
It's not about what you feel.
Sio kuhusiana na vile unavyojisikia.
So you need grace to understand people.
Kwa unahitaji neema ya kuelewa watu,
That whoever God is bringing close to you should know the person's heart. Who is she? Who is he?
kwamba yeyote ambaye Mungu anamleta karibu na wewe unataka ujue moyo wake, huyo mtu ni nani, wa kike au wa kiume.
Even though God showed them, there are ones God wants you to keep them for a while because you need them.
Japokuwa Mungu ameonyesha kuna watu ambao Mungu anataka uwaweke karibu na wewe kwa muda fulani kwa sababu unawahitaji.
Even though they are not genuine, be wise enough to use them for the kingdom before they leave.
Japokuwa sio watu halisi, kuwa na busara ya kuweza kuwatumia kwa muda fulani kwa ajili ya ufalme kabla hawajaondoka.
So when their time have expired, they will now turn against you and start speaking. I know when you came, I'm not surprised.
Kwa muda wao ukishaisha, wanaanza kuzungumza kinyume na wewe. Wanasema ninajua kabla hujaja, kwa hiyo sishangai ukifanya sasa hivi.
So I know I had to use what you came with for my kingdom. So when your time has finished, then you go with your pain.
Wakati unakuja nilikuwa nishajua tayari, nilibidi tu nikutumie kwa ajili ya ufalme. Wakati ukifika utaondoka.
That is maturity in the kingdom.
Huo ni ukomavu kwenye ufalme.
Are you with me?
Uko na mimi?
You know that this is an enemy sent to you. You are quiet. You are quiet.
Unajua kabisa huyu ni adui ametuma kwako, lakini unatulia tu.
When the person uses all the tactics,
Yule mtu anapofanya zile hila zake
you dodge it because you know you watch the person very carefully.
unazikwepa kwa sababu unakuwa unamwangalia vizuri, unamfahamu.
I know that one very well.
Hiyo naijua vizuri sana.
I know this very long time ago.
Ili jambo nimelifahamu muda mrefu uliopita.
Are you with me?
Uko na mimi?
You may think, Papa don't see. Papa, I see.
Unaweza ukafikia papa au ninaona, naangalia tu.
I watch. Bring what you came with.
Leta ulichokuja nacho, tukitumie kujenga hapa.
Let's use it to build here. When you finish, when your time finishes and your mission is not achieved,
Muda wako ukiisha na kazi yako haijafanikiwa,
you will turn against Papa.
utageuka kinyume na papa.
I know. I know very well.
Najua vizuri sana.
So go and complain.
Kwa nenda tu kalalamike.
When you complain, finish, I will be flying.
Kilalamika ukamaliza, nitakuwa ninapaa tu, najua.
I know. I know very much.
Najua vizuri sana.
Don't think that any great man just become great overnight. He went through process.
Sidhani mtu mkuu anakuwa tu mkuu ghafla, amepitia mchakato.
And no great man want to fall.
Na hakuna mtu mkuu anayetaka kuanguka.
Before you are coming close to him, whether a woman or man, he has discerned you. He has asked his God, who is this person?
Kabla hujaja karibu naye, wewe mwanamke au mwanaume, lazima ameuliza maswali, ametambua wewe ni nani.
Every great man at the top is afraid of falling.
Kila mtu mkuu ambaye yuko juu anaogopa kuanguka.
Yeah.
Ndio.
Before you are coming close, he has already asked his God, who is this person? Who is?
Kabla hujaja karibu naye lazima ameshamuuliza Mungu wake huyu mtu ni nani.
Forget about the sugar-coated tongue, whatever. Who is this person?
Achana na mtu kuzungumza maneno matamu na chochote kile, huyu mtu ni nani?
Now, when you know your enemy,
Unapomjua adui yako,
don't be rushed to shout, your enemy, your enemy. No.
usiwe haraka sana kupiga kelele we ni adui, we ni adui.
Pretend as if you don't know.
Jifanye kama hujui.
Collect all the person weapon.
Chukua silaha zote za yule mtu, ziweke.
Keep it. Collect the person resources.
Chukua rasilimali za yule mtu, tumia kujenga ufalme.
Use it to build the kingdom. Now, when the person time of mission in your life has finished and he has not accomplished anything, that is when he will not realize, hey, what happened?
Sasa pale ambapo muda wa yule mtu kufanya kazi yake maishani mwako umeisha na hajatimiza chochote, ndio anajiuliza nini kimetokea.
At that time, he or she will be pained and begin to say different things, say different things.
Kipindi hicho ataanza kuwa na maumivu, anaanza kusema vitu mbalimbali.
Because God uses the foolish things to confirm the wise.
Kwa sababu Mungu anatumia vitu vipumbavu kuthibitisha vyenye busara.
If you must be wise, be a fool first.
Kama unatakiwa uwe na busara, kuwa mpumbavu kwanza.
You will grow one day to understand the language I'm speaking.
Utakuwa siku moja kuelewa ninachozungumza.
If you must be wise, be a fool first.
Kama inatakiwa uwe na busara, inabidi uwe mpumbavu kwanza.
Be a fool first.
Kwa mpumbavu kwanza.
Every great man at the top is afraid of falling.
Kila mtu mwenye ukuu aliyopo juu anaogopa kuanguka.
Take it or leave it. Nobody, no great man is a fool
Ichukue ama uiache. Hakuna mtu mkuu ambaye ni mpumbavu aliyopo juu.
at the top. Before you are coming close, be a woman or man, he has known your mission.
Kabla ya kuja kwako karibu naye, wewe ni mwanamke au mwanaume, ameshajua kazi yako ama dhamira yako.
Except he's not praying.
Labda kama haombi, hapana.
No. So when he gets the detail of your mission, he will keep it on his table
Kwa akishapata taarifa za kazi yako anaweka mezani kwake.
and watch you very closely.
Anakuangalia kwa ukaribu.
Very closely.
Kwa ukaribu sana.
He play very careful.
Anaenda kwa umakini sana.
Are you with me?
Uko na mimi?
Now, at that time, because devil don't know everything,
Sasa wakati huo, kwa sababu shetani hajui kila kitu,
he will always think that you don't know, or you don't know who she is or who he is.
siku zote atadhani kwamba wewe hujui yule mtu ni nani, awe wa kike au wa kiume, bila kujua
He didn't know that you have known who the person is.
kwamba ushajua yule mtu ni nani hasa.
So when the time for the mission is not accomplished,
Kwa ule wakati wa kutimiza kazi ukiwa haujakamilika,
that is when you see reaction from the pit of hell. This one is saying this, that one is saying that. You just laugh.
ndio unaona mwitikio kutoka kwenye shimo la kuzimu, huyu kasema hivi, huyu kasema vile, unacheka tu.
So saying is part of this ministry.
Kwa kusema ni sehemu ya huduma hii.
It's not saying this one say this, this one say that. It doesn't touch us because we know.
Huyu kasema hivi, huyu kasema vile, haitugusi kwa sababu tunajua.
If you like, say whatever you want to say.
Ukipenda sema chochote unachotaka kusema.
I am anointed.
Nina upako, nimebarikiwa, na mkono wa Mungu uko juu yangu,
I am blessed. And the hand of God is on me. Is in me and is on me.
uko ndani yangu, na hakuna unachoweza kufanya.
There is nothing you can do about it. If you like, go and hug transformer.
Ukipenda akakumbatie transformer, hakuna unachoweza kufanya.
There is nothing you can do about it. Yeah, there's nothing you can do about it.
Ndio, hakuna unachoweza kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
So be wise enough to understand who the devil is sending to you.
Kuwa na busara kuelewa shetani anamtuma nani kwako.
You need discernment. Some people are snake.
Unahitaji roho ya kuweza kutambua. Kuna baadhi ya watu ni nyoka, kuna baadhi ya watu ni mamba.
Some people are crocodile. Do you know how many crocodile I've killed?
Unajua nimeua mamba wangapi?
Before you are coming as a crocodile, spiritual have killed you before I allow you to come.
Kabla ya kuja kwako kama mamba, rohoni nimeshakuua kwanza, nimeua ile mamba kabla ya wewe kuja.
Devil is attracted to power and money and influence.
Shetani anavutiwa na nguvu, pesa na ushawishi.
He's attracted.
Anavutiwa na hivyo.
So I didn't get here just like that overnight.
Kwa sijafika hapa namna hiyo tu ghafla.
I've paid price.
Nimelipa gharama.
It is by mercy and by grace.
Ni kwa rehema na neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Say, Lord, open my eyes.
Sema Bwana, fumbua macho yangu, nipe roho ya kutambua, nijue matukio yanayotokea karibu na mimi.
Give me discernment to know the event that is happening around me. Pray that prayer.
Omba hilo ombi.
Omba ombi hilo, mwambie Bwana, nahitaji roho ya utambuzi ili kujua matukio yote ambayo yanatokea kwenye maisha yangu, nipate kujua nani wako naye karibu, nani adui yangu na mipango yao kwenye maisha yangu. Nisaidie Bwana ili nisianguke kwenye mitego ya waovu. Nipe roho ya utambuzi, niwatambue watu wote ambao wamenizunguka, ili Bwana nisiwafukuze wale ambao umewaleta msaada kwenye maisha yangu. Nipe roho yako, roho ya utambuzi, nisaidie Bwana kwa roho yako, roho ya utambuzi, maana unajua mashauri ya watu, maana unajua mioyo ya watu. Nipe roho yako, roho ya utambuzi, nipate kutambua matukio yako kwenye maisha yangu, nipate kutambua matukio maovu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, nahitaji roho yako, nahitaji roho yako, roho ya utambuzi.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Say, Lord, let your hand that is backing me never depart from me.
Sema Bwana, acha mkono wako unaonitegemeza usiondoke kwangu.
Let your hand that is backing me never depart from me.
Acha mkono wako unaonitegemeza usiondoke kwangu kamwe.
Tell your neighbor, I have backing of heaven.
Mwambie jirani yako, nategemezwa na mbingu.
I have backing of heaven.
Nategemezwa na mbingu.
Hear this.
Sikia hii.
When David went to inquire of the Lord, he wanted the backing of heaven.
Daudi alipoenda kumuuliza Bwana alitaka ategemezwe na mbingu.
Say, by your right hand, O Lord,
Sema kwa mkono wako wa kuume Bwana, narejesha na kurudisha chochote ambacho adui ameiba, ameniibia, kwa jina la Yesu.
I recover and restore whatever the enemy has stolen from me. In Jesus' name. Clap your hands and pray that prayer.
Piga makofi na uombe ombi.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Shaparatala.
Narejesha e Bwana.
Let your hand
Acha mkono wako
that is backing me never leave me.
unaonitegemeza usiniache kamwe.
Never leave Christ Mandate.
Usiache Christ Mandate.
Never leave your people.
Usiwache watu wako.
Let your hand, your right hand that is backing us, don't leave us.
Acha mkono wako, mkono wako wa kuume unaotutegemeza usituache.
By your mercy, let it not leave us.
Kwa rehema zako. Acha usituache kwa rehema zako Bwana.
Shapayatala.
Mkono wako unaotutegemeza, omba.
Yamalatalata. Pray.
Bwana, acha mkono wako unaotegemeza usituache Bwana. Acha mkono wako wa kuume, mkono wenye nguvu, mkono wako wa juu unaotutegemeza usituache Bwana.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
May the hand of the Lord never depart from you.
Mkono wa Bwana usikuache kamwe.
The hand of the Lord will not depart from you.
Mkono wa Bwana hautakuacha.
Will not depart from Christ Mandate.
Hautaiacha Christ Mandate.
Will not depart from Malachi Joseph.
Hautamwacha Malachi Joseph.
Will not depart from your husband.
Hautamwacha mume wako.
Will not depart from your wife.
Hautamwacha mke wako.
Will not depart from your children.
Hautawaacha watoto wako.
Will not depart from your destiny.
Hautaiacha hatima yako.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
The only time your enemy can get you is when the hand of the Lord has departed from you.
Wakati ambao adui yako anaweza kukupata ni pale ambapo mkono wa Mungu umekuacha.
May he not depart from you.
Usije kwa kuacha kamwe.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
As long as that hand is there,
Ili mradi ule mkono uko pale, siku zote utawasambaratisha.
it will always scatter them. Yes.
Ndio.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.